Za kale mjini Yeriko, mtoza ushuru Zakayo mwenye dhambi alitaka amwone Mwokozi aungame, na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale, na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale. Kafika Mwokozi, katazama juu, kamwambia shuka, twende kwako. Tangu siku hiyo Zakayo katakasika, na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale, na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale. Wito wake Yesu maishani mwetu, tukishuka chini kwa kweli tutapona, tutaishi tukisubiri kunyakuliwa. Na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale, na alimwendea kwa upendo ili atubu dhambi zake, akamwambia, unioshe niwe msafi Bwana wangu. Aliondoka haraka kapanda mkuyu ili amwone Yesu pale. Shuka, shuka juu ya mkuyu, sauti yake Yesu yaita kwa upole, fungua moyo wako apate kuingia, hakuna gharama, ni kumwamini Yesu tu. Shuka, shuka juu ya mkuyu, sauti yake Yesu yaita kwa upole, fungua moyo wako apate kuingia, hakuna gharama, ni kumwamini Yesu tu. Shuka, shuka juu ya mkuyu, sauti yake Yesu yaita kwa upole, fungua moyo wako apate kuingia, hakuna gharama, ni kumwamini Yesu tu. Shuka, Sio